Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtandao tumekutana kwa zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada ZARI the Boss Lady. ZARI the Boss Lady bana, siku ya jana nadhani naweza kuletea taarifa ya kwamba atakuwa Tanzania siku ya Jumamosi ambayo ni leo, tarehe 27 mwezi huu wa 5. Atakuwa vile ndo mtu pekee atakuwa na hosti kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pale Elements. Elements kupamewaka moto. Elements mambo ni moto kweli kweli. ZARI the Boss Lady atakuwa hapo na leo ndo siku yenyewe. Na ZARI bana, kuonyesha kwamba yeye si vile familia ya Diamond Platnumz kashaamua kuicancel, kwa sababu anafikiriaga watu kwamba ZARI akija Tanzania basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kukutana na Nasibu Abdul Juma au Diamond mwenyewe, baba wa watoto wake, au kukutana na Mama Dangote, au kukutana na ndugu wa karibu wa ile familia ya Diamond Platnumz. Lakini ZARI ni mwanamke ambaye anasema kwamba ana misimamo sana. Yaani ZARI akisema kwamba this is no, basi ni no, na akisema kwamba ni yes, basi ni yes. Ni mtu ambaye ana misimamo yake, ni mwanamke ambaye ana principle. Ukimzingua anakuzingua. Yaani ukizingua basi mnazinguana kweli kweli. Na kwa yale ambayo aliandika kwenye page yake ya Instagram, yale ambayo aliandika akimlalamikia Diamond na akisema kwamba kama vipi sasa hivi kama Diamond unaona kama unaonewa basi nenda hata mahakamani, lakini hataki mazoea tena, ameshamfutilia mbali. Naona ndo kitu ambacho ameamua kukionyesha kwa vitendo. Ni baada ya kuposti video akiwa kwenye ndege, kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameweza kuposti video akiwa kwenye ndege, amembeba mpaka na mume wake Shakibu. Manake mwanaume huenda alikuwa haamini kwamba sasa unaenda kule kweli huwezi ukaenda ukaanza kunichiti, ukaanza kutembea na Diamond au ni aje ni aje. ZARI akamwambia kwamba ni hivi, mimi hawa ambao wameniita niende kule nikahosti, basi nawaambia watume tiketi za watu wawili, mimi na wewe, wewe mume wangu siwezi kukuacha. Shakib wamefunga safari kutokea South Africa pamoja na ZARI the Boss Lady, wakiwa ndani ya ndege, wamekuja Bongo Tanzania kwa ajili ya show, kwa ajili ya burudani ambayo itaendelea pale Elements. Na ZARI the Boss Lady anakuambia kwamba leo ni bata, ni kula bata mpaka kuku waone wivu. ZARI the Boss Lady na mume wake wameshatia timu, na kwenye page yake ya Instagram akiwa bado kwenye ndege aliweza kuposti hapa na akasema kwamba TZ ndani ya dakika chache tutakuwa tumeingia. Tutakuwekea video hizo uweze kuziona. ZARI the Boss Lady akiwa na mume wake ndani ya ndege kwa ajili ya kuingia Tanzania. Kwa mara ya kwanza anaingia Bongo akiwa na mume wake, kwa sababu kwa tumemzoea akija Tanzania basi anakuja na watoto wake, lakini this time amekuja na mume wake. Tuangalie kwanza hizo video alafu tuone pia watu wanasema nini baada ya video hizo kuwa zimepostiwa na mwanadada ZARI the Boss Lady. Akaja sema kwamba kama unataka kuangalia, akasema kwamba TZ in a few, yani ndani ya muda mchache tutakuwa Tanzania, lakini mpaka sasa hivi tayari ameshafika. Akaja sema kwamba young slut is somewhere choking ZARI the Boss Lady, na kibegi chake hapo OG, kibegi chake hapo OG. Hivyo ndio vitu ambavyo ZARI anapenda kuonyesha kwamba mimi sasa hivi pesa ipo. Wanamcheka kwamba vitu vyake ni fake, mara si ni nini fake, mara ni nini fake, Gucci fake, lakini hapa nakwambia ameweka mabegi yake hapo, alafu ni OG kabisa, mwanadada mrembo mzuri msafi kraski, ni hatari kweli kweli. ZARI the Boss Lady wa moto, akiwa amekaa kitajiri kabisa. Alafu akaandika pia hapa too perfect no filter needed. Yani hii hapa ni kitu ambacho ni OG kabisa bila filter. Mnavyoniona hivyo sijaweka filter wala nini, niko kama nilivyozaliwa, ndio hivyo sasa, nipo natural kabisa na wala situmii mikorogo. Huyo ni mwanadada Zarina Hassan. Alafu video nyingine akimwonyesha Shakib akiwa amepumzika na yeye pia mwanaume wake. Mambo ni mazuri. ZARI the Boss Lady anapenda wanaume weusi jamani. Kwa mwanaume ili aweze kumpata ZARI basi jitahidi kidogo uwe rangi yako ni nyeusi. Huyo ndo mrembo Zarina Hassan. Wanamwonea wivu kwa sababu amewazidi vitu vingi sana, watu wanakuambia hivyo kwamba wanamwonea wivu ZARI kwa sababu amewazidi mambo mengi sana wanawake wengi. Wasa kwamba ZARI karibu Tanzania, karibu tena. Una miaka 42 lakini nakuona kama una miaka 18. Huyo miaka 25 namuona kama miaka 55. Hivyo ZARI wewe ni mzuri mzuri tena. Kaa karibu nasi tunakupenda. Welcome TZ ZARI Hassan, karibu sana. Wasema I saw Damango posting ZARI's bird. Okay. Wasema jamani nakupenda Zarina, za kupenda sana. Karibu sana Tanzania, tunakupenda. Njoo dada. Wasema kwamba da, lakini mwanamke ni mzuri jamani. Twendeni mbele turudi nyuma. Huyu mwanamke Ni mzuri sio poa. ZARI ni mrembo kwelikweli. ZARI anavutia. Nampenda, nampenda tena. ZARI anavutia, anampenda, anampenda tena. Yes, of course ni mzuri, that's why unampenda pia. Ni mzuri ndio maana unampenda sana. Wanasema kwamba kiboko kabisa, wenye vielele vote na midomo midomo, mwisho ni leo. Mimi nampenda sana, nakupenda sana ZARI. Wewe ni mwanamke mpambanaji sana. Halafu pia jina lako litabaki kuwa jina juu ya majina mengine yote. Wewe ni kiboko kabisa, wewe ni mali safi. Nakupenda sana, nakupenda kweli kweli. Hayo ni mambo ya mashabiki wa ZARI wakimwambia kwamba wanampenda ZARI the Boss Lady hadi sio vizuri, wanampenda mpaka wanampenda tena. Kwa hiyo ZARI ameamua kuja na shemeji yetu ili tumuone, si ndio? Amekuja kuwaumiza Watanzania kina Diamond akishuka airport pale yupo na mume wake, basi Diamond shobo inakuwa imeishia hapo. Hamna shobo tena kujipendekeza, oh mara ZARI sini hakuna. ZARI asivyo hataki mazoea. Kila mtu apambane na hali yake, kila mmoja apambane na hali yake. Hivyo si unajua, sababu imeshakuwa too much. ZARI hataki machezo, hataki macheko na mtu. Wanasema kwamba leo hapatoshi Dar es Salaam. Ungekuja na kina Tiffah ndo pangenoga zaidi, ZARI the Boss Lady. Pangenoga zaidi ZARI the Boss Lady. Ungekuja na kina Tiffah ingenoga. Kina Tiffah gani? Sijui kina Tiffah, Diamond atakuwa anaona kwenye magazeti tu kwamba kuna Tiffah pia wapo, lakini kuwapata inakuwa ni kazi na ni kipengele tosha. This time inabidi tu azoee, hamna namna, inabidi kuzoea tu, inabidi kuzoea, hamna namna. Bwana, hizo mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kutokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kuturn on notification kila nakupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibless. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me, kwa taarifa na updates za kutosha.